Atakuwa anaumiza. Kama hilo jambo mume kaongeza mke, unaumia, na pengine harusi yenu imepita miezi miwili nyuma mitatu, leo kaongezwa mwingine, na unamuona aliongezwa ni mdogo mbichi, ukimtazama tu we mwenyewe unasema huyu nikimtazama tu kashanifunga tatu bila. Kabla ya kuanza kushindana naye, nikimuona tu tayari nishampa ushindi. Hili ni qadar Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria katika maisha yako wewe upitie changamoto hiyo. Vipi utakwenda nayo? Vipi utapambana nayo? Sasa ubovu wa akida ya mwanamke, anaweza kujitoa mguu mosi mguu pili, na kwa sababu ya marafiki wabaya wakamshauri fanya hivi fanya hivi, matokezeo yake ende kwa mganga kwa lengo la kutaka kumwachanisha mwanamume na mwanamke yule. Mwisho wa siku amkose yeye mume na yule mwenziwe pia amkose mume, baada ya kufanya vitu vikamtia mume uchizi na mambo yakaharibika. Wanaume kibao wako mabarabarani huko wamechizika na mapenzi yaliyochanganywa na wanawake wao. Shaghala baghala. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Allah anasema wanadamu walifuata yale waliokuwa wakisomewa na mashaitani katika utawala wa Nabii Suleiman, na hakukufuru Nabii Suleiman, lakini waliokufuru ni mashaitani kwa kule kuwa wao walijifunza uchawi na wakafundisha watu uchawi. Yuallimuna an-nasa sihra, wakafundisha watu mambo ya uchawi. Na uchawi si lazima uruke na ungo, ewe mama wa Kiislamu, hata malimbwata limbwata haya yanafanyika, haya yanafanyika haya ambayo katika lugha ya kisheria inaitwa asarfu wal atfu, ni uchawi wa kumvuta mtu kimvuto. Wakati mwingine inawezekana mwanamke anakwenda kwa huyo anayemwita mtaalamu, hampi dawa mbaya ya kumdhuru mke mwenziwe au kumdhuru jirani au kumdhuru na fanya mbaya, lakini anampa dawa ili amtoe akili yake mwanamme huyu kule, akili yote iwe inaangalia huku, hamdhuru yeye mwenziwe. Huo ni aina ya uchawi. Uchawi huo unaitwa asarfu alatfu, ni kumvuta yule mwanamume aondoshe fikra zake kwa wazee wake, kwa mfano kushughulikia familia yake na kushughulikia ndugu zake, aje amshughulikie mke tu, akili yake yote inawaza mke, alatfu. Lakini inawezekana ikawa ni asarf, kumuondosha yule mwanamume achukie kabisa nyumbani kwake kule kwenye nyumba ndogo na hivi na vile. Hizi ni sampuli za uchawi. Asije mtu akajifikiria kwamba mimi siruki na ungo, mimi sishiriki matambiko, sishiriki ni, asije akafikiria yuko salama. Mambo haya yanatakiwa yafahamike vizuri na yazingatiwe vizuri. Wengi katika wanawake wa Kiislamu wameharibiwa itikadi zao na baadhi ya watu ambao siku hizi wanakuja na kanzu wakijiita kuwa ni matabibu, na wakaambia hizi ni dawa, dawa hii itakusafishia nyota yako. Wewe unaharibu itikadi mwanamama, hakuna mtu anayeweza kukusafishia nyota yako, hakuna. Kwanza hayo mambo ya nyota nyota, mambo ya ni ushirikina mtupu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man iktabasa shay'an min al-junjumi faqad iktabasa shi'batan min as-sihri zada ma zada. Mtu yoyote atakayejifunza elimu ya mambo ya nyota, huyo unayemuona wewe shekhe amevaa kanzu na vilemba, ukafika pale akakwambia mama, nyota yako kuna mtu anaichezea anaiharibu, na umewahi, shukuru Mungu umewahi, nitakusafishia. Ungechelewa kidogo tu angekumaliza hawa watu. Anakutisha, anakutisha. Sasa pale akikwambia wewe wahi haraka haraka, katafute hichi, katafute hichi, katafute hichi, ulete hapa tuisafishe hii nyota yako, unapoteza mvuto mama, utafukuzwa kazi kesho kutwa wewe kama una kazi, mume utamkosa kesho kutwa. Namna kuna mtu anachezea nyota yako. Sasa fanya haya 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 haya, kadha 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 kadha, ili tuiwahi hii kitu tuisafishe sisi. Na wewe mwana mama wa Kiislamu, Kwa sababu itikadi yako ni mbovu juu ya kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mwenye kuleta ya kufurahisha na yeye ndiye mwenye kuleta ya kuchukiza vile. Yeye Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kuleta neema na Allah tabaraka wa taala ndiye mwenye kukadiria mitihani ya wafiki watu. Kwa itikadi mbovu alionayo mwanamama wa Kiislamu akakubali kushiriki kwenye mambo ya kichawi. Mtume anasema faqad iktabasa shu'batan min as-sihri, huyo anayekwambia kwamba akusafishie nyota ni mchawi. Zada mazada, atazidi kuwa mchawi kila anavyozidi kujifunza mambo hayo. Huyu ni Mtume ndio anasema mambo haya, lakini kwa sababu imani na itikadi za watu kwenye kuamini qadar, kwenye kuamini matukio yanayotokea kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye msababishaji na Allah tabaraka wa taala ndiye mtatuzi wa kutatua hayo mambo. Itikadi zilipofeli katika mambo kama hayo, watu wakaharibikiwa na mambo. Yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut.